Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwanza kabisa ninamshukuru Yesu kwa wema wake na fadhili zake kunipatia nafasi hii nikapate kusimama mahali hapa. Ninajua si kwa uweza wangu wala sikutaka mimi nikapate kusimama hapa, lakini imempendeza Yesu nikapate kusimama hapa. Nimesimama hapa nikiwa chini ya baba yangu Mtumishi Charles Ongoro ili nikapate nafasi hii ya kunena neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa sababu makusanyiko mengi, wengi wanatamani wapate nafasi kama hii ya kusimama mbele mahali kama hapa, wanene kile ambacho Mungu anawapatia, lakini hawapati nafasi. Tumshukuru mtumishi wetu Charles Ongoro kwa hekima ambayo yuko nayo, anataka pia yeye naye akasikize kutoka kwetu, ili furaha ya moyo wake akaione iko sawa. Maana anapoona watumishi, anapoona washirika wake nao wanasimama na kutoa neno kwa kila kutoka kwao, yeye pia moyo wake naye unabubujika, anajua kweli Yesu yupo pamoja nasi. Haleluya! Hivyo basi ninamshukuru Mungu kwa sababu hii nafasi nimeipata ili nikapate kusimama kunena neno la Bwana. Kabla sijaanza kunena la Bwana, tuombe kwanza tupate kibali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa Mungu wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo katika hii dunia, ninakushukuru kwa nafasi hii ambayo Bwana umenipatia ili Baba nikapate kusimama na kunena wasia wako. Yesu, naomba Bwana ukanijaze Roho wako Mtakatifu, maana mimi sistahili mbele zako, sifai mbele zako, ni kama chombo tu, unitumie jinsi wewe upendavyo. Yesu, nifinyange jinsi wewe upendavyo Bwana, mimi nikashuke, wewe ukapate kuinuliwa. Ukanitie maneno yako kinywani mwangu, nisinene yaliyo yako, bali Bwana ukapate kunena yaliyo yako. Ninakushukuru Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ulisema tuombe lolote kwa jina lako na utaenda kutenda. Ninaomba Bwana ukanipatie kibali na maneno yako ndani ya kinywa changu. Roho Mtakatifu akatawale akili zangu na mawazo yangu ili nikanene yatokanayo kwako. Ni kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kusadiki. Amen. Huenda kuwa ni neno ambalo unalisoma kila mara, lakini linatafsiriwa Bwana mwenyewe. Ni neno ambalo tunalisoma kila mara. Hilo neno linatoka katika kitabu cha Marko 16 kuanzia mstari wa 15. Naomba msomaji ukanisomea.
Kitabu ni Marko Mtakatifu mlango wa 16 kuanzia mstari wa 15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio.
16. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndio. Ndio.
17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Amina. Natosha. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema, waaminio wataokoka. Sitazungumzia kanisa la kina Petro, nitazungumzia kanisa la leo. Haleluya.
Amina.
Mara nyingi huwa tunafundishwa hapa na mtumishi wetu. Wakati anapotufundisha tayari huwa anatuandaa ya kwamba angalieni, chukueni kalamu zenu na vitabu vyenu. Anapoanza kufundisha lile neno, wengine tunalipokea kwa furaha lile neno, Tunachukua kalamu, tunaandika lile neno, lakini wakati tumelipokea lile neno, tumelipewa lile neno, tulichukulie hatua ya kulifuatilia lile neno, hatulifuatilii. Tumeliandika katika vitabu vyetu, tukifika nyumbani vitabu tunaviweka nyumbani, na ndio sawa mpaka Jumapili nyingine tena tuje tusome neno lingine tena, ndio tujue kwamba tuko kanisani. Haleluya. Inatupasa tunapoambiwa, tunapofundishwa neno la Mungu tulifuatilizie, ili pia Roho Mtakatifu atakapokuona unalifuatilizia lile neno, kulisoma kila mara kwa mara, ndio utapata nafasi hata ya kusimama na kuelezea wengine kwamba huyu Yesu ni mwema, kwa sababu haya anayonitendea ni makuu. Maana mimi ananifundisha mambo ambayo kama ningekuwa mimi mwenyewe singeweza kuyafanya, lakini kwa sababu ananifundisha, ninaona mambo yangu yanaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana unapofundisha na kulifuatilizia, yule Roho Mtakatifu huwa anapata nafasi ya kufuatilizia jinsi unavyolisoma, na pia anakupa ufahamu wa kwamba lile neno ukapate kulifahamu, ili kwamba ulielewe na ukapate kuelezea wengine. Haleluya. Ndio maana tunafundishwa neno la Mungu ili tukapate kuwafundisha na wengine nao wakapate kuokolewa, ili waje katika kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Bila kulisoma lile neno hatutapata nafasi ya kulielewa na kuwaambia wengine yale yote ambayo unafundishwa. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, akawa kila mara anawafundisha. Wanafunzi yuko nao, lakini bado hawajamuelewa yale anayoyasema. Haleluya. Yuko nao anafundisha. Hata pia wakati mwingine alipokuwa akitembea katika ufuo wa bahari akifundisha neno, makundi mengi ya watu yalimfuata, lakini wote walikuwa hawaelewi neno, bali walikuwa wanaona tu yale mambo ambayo Yesu anatenda. Labda walikuwa wakiona miujiza ndio wanakusanyika, lakini kwa neno la kulielewa na kulifuatilizia walikuwa hawalielewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio Yesu akawa sasa anawafundisha wanafunzi wake hayo, hilo neno lake, na kuwaambia, siku zote nakaa na nyinyi, haya nakaa na nyinyi, lakini mbona bado hamjapata kunielewa? Siku zote nakaa na nyinyi, bado mbona bado hamjapata kunielewa? Akawatolea mfano. Huo mfano unatoka katika kitabu cha Marko 4 Marko 4:2.
Kitabu ni Marko mlango wa 4 mstari wa 2 unasema, akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake. Mstari wa 3.
Ndio.
Sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Ndio.
4. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia.
Ndio. Ndio. Simama hapo hapo. Alipoambia mifano hiyo, akaambia kwanza alikuwa anaenda kupanda katika njia, mbegu nyingine ikaanguka katika njia, ikaanguka katika njia. Siku zote tunafundishwa hapa neno la Mungu, lakini hatulifuatilii. Tunaenda nyumbani, tukifika nyumbani tumefundishwa hilo neno, kulisoma hatulisomi, tunapata shughuli zetu, tunapata shughuli zetu. Badala ya kusoma neno ili likae ndani yetu, tunapata shughuli zetu, shughuli zetu. Ndio neno alipate kukaa ndani yetu. Ndio mfano huu unasema ya kwamba mbegu imeanguka njiani, haikupata nafasi, haikupata ndege akaja akaiona, kwa sababu wewe hulisoma lile neno, hutapata nafasi ya kulisoma lile neno, kwa sababu huyo ndege amekuja kuliona neno. Unakaa na shughuli zako zingine, au unaenda kwenye watu ambao wamekaa umefundishwa neno. Sasa badala ya kusema neno wape neno lilofundishwa, wewe unaenda kusema masengenyo. Ndege amelichukua lile neno, masengenyo amechukua lile neno. Badala ya useme neno la Mungu, wewe unasema masengenyo. Itakaa vipi ndani ya moyo wako ndio neno? Endelea mtumishi.
Mbegu nyingine ilianguka kando ya Wakaja ndege wakaila.
Ndio.
Mstari wa 5. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba.
Ndio. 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 Hapo hapo. Ndege nyingine ikaanguka kwenye mwamba. Hapo palikuwa pana udongo, lakini si mwingi. Tunalisoma neno mara kwa mara hapa kanisani. Tunapofika nyumbani pia, wakati tulisoma lile neno, shughuli za dunia zimetusonga, hatulisemi neno. Sasa hatuna nguvu katika mioyo yetu, hatuna nguvu katika ile mioyo yetu ya kulishika lile neno. Mara hivi kidogo linatoka, tunapata shughuli zetu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa tunapofundishwa maneno haya tuwe tunafuatilizia, ili ya kwamba lile neno tunalofundishwa likapate kukaa ndani yetu, likapate kutukuza, ili likapate kuweza kuzaa matunda. Haleluya!
Amen.
Na kama hatulifuatilizii basi tutabaki tu hivi hivi. Haleluya! Tuendelee.
Mstari wa 6. Hata jua lilipozuka iliungua na kuwa haina mizizi ikanyauka. Mstari wa 7. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga, isizae matunda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 8.
Ndio.
Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100.
Ndio. Amina. Wewe unayefundishwa neno ama mimi ninayefundishwa neno na kulishika vizuri, wakati nimelishika lile neno na nikilihubiri lile neno, nikikaa na watu nawaambia kwamba kweli Yesu anaokoa. Mimi nilikuwa ni mlevi, lakini sasa nimebadilika, pombe sinywi tena. Yesu ameniokoa, amenibadilisha. Na yule mlevi naye akisikia kwamba huyu jamaa kweli nilikuwa nikimwona akilewa, lakini sasa mambo yake naona amebadilika. Hiyo ni mbegu ambayo wewe unaipanda kwenye mchanga ulio mzuri. Wakati inapokuwa inamea sasa, inamea, utajionea mwenyewe yale matunda, maanake utamleta hata kanisani kwa sababu ya yale matendo yako ambayo unayatenda. Ulikuwa mlevi, alafu sasa umemhubiria lile neno na amebadilika. Hiyo ndio mbegu ambayo inafaa, inayopandwa katika mchanga mzuri na ikapate kuzaa matunda. Nikisema hivyo ni kwamba katika ulimwengu huu Yesu hakuja kwa sababu ya sisi tukapate kuwa matajiri, ama sisi tukapate kuwa na magari, ama tukapate kuwa na majumba mazuri, ila Yesu alikuja kwa sababu atafute nafsi ambazo zinaangamia, na nafsi ambazo zinaangamia ni sisi ambao tumelisikia lile neno na tukalipokea, ili tukalipokea lile neno, ndio sisi tunafaa tukawahubiria wale ambao hawajalisikia lile neno, ili nao wakapate kubadilika, wakapate kumjua huyu Yesu. Tumshukuru Mungu kwa sababu tunaye mtumishi yule ambaye ni mzuri kabisa na ni ana mema, hana roho ya wivu, anatupatia nafasi. Kuna Bible school sasa hivi, wengine huchangiwa kwa kawaida wakasome, Mungu hata wakamsome, lakini sisi tuna kibali hapa kanisani kwa sababu hapa hapa ndipo tunasoma, sivyo? Hapa hapa ndipo tunasoma. Labda nitakuwa nahubiri, mahubiri yako hayaja kubariki, lakini kwa sababu ya kadri vile mtumishi anatupatia kibali, we learn through mistakes. Tunasoma kwa kujifundisha. Tunapojifundisha kuhubiri, mwisho tunakuja tunasimama tunahubiri ujumbe ambao pia unabariki wengine, lakini na Bwana unapata kuhubiriwa. Si tu makanisa mengi yamezoea kuenda kanisani kwa sababu inahubiriwa blessings. Ubarikiwe ndio upate gari, ubarikiwe ndio ujenge nyumba nzuri, ubarikiwe ndio yaani upate bibi mzuri, hii nini, mambo mengi kama hayo. Lakini kanisa lile ambayo inahubiriwa ujumbe kuwa nafsi zilizopotea zikapate kutafutwa ziletwe katika kanisa, ili nazo pale tukapate kumjua nani? Mungu peke yake. Yesu hakuja kwa watu ambao ni wakamilifu ama wenye haki, basi alikuja kwa sababu wenye dhambi. Ndio maana akahubiri hiyo Injili.
Ndio.
Haleluya, tumsifu Yesu.
Amina.
Ukisimama mbele Nikatembea katika kanisa nyingine, nikaona mtumishi anasema, mimi ningekuwa na gari, hawa washirika wengi wana wangeniheshimu sana. Sasa huyu gari ndio inamleta kanisani, amekuja kuomba Mungu ili aione mbingu ama amekuja kutafuta gari? Hapa kanisani ukija, sio umekuja kwa sababu upate ubarikiwe, maana kubarikiwa ulibarikiwa kutoka tumboni mwa mama yako. Neno linasema ya kwamba nilikutakasa hata bado ungali tumboni mwa mama yako, na baraka zako ziko pamoja na wewe. Sasa unatafuta baraka gani? Kazi hiyo tuliopewa sisi ni kuwahubiria Injili wale watu ambao hawajapata wokovu, na tukiwahubiria wakiamini lile neno, wakiokoka, hizo ni furaha kwa Yesu Kristo. Haleluya! Inatupasa tukaze mwendo, wapendwa. Kanisa letu hili tutaliona jinsi lilivyo. Kanisa letu tuliona jinsi lilivyo. Tukija kuhubiriwa sisi sisi hapa, na tukitoka tunaenda sisi sisi, tukirudi tunarudi sisi sisi. Kwa nini tusiwe mbegu ambayo inaweza kuzaa matunda? Kwa nini tusiwe mbegu ambayo inaweza kuzaa matunda? Mimi nina mwenzangu hapa na jirani yangu, kwa nini sihubirie Injili akaipata ile Injili naye akaja kanisani akasikia yale mambo mema ambayo yanahubiriwa katika nyumba ya Bwana? Haleluya! Wapendwa, tusimame. Using'ang'ane kuomba baraka, simama kuomba ya kwamba kuna jirani anahitaji aokoke, kuna nafsi nyingine inahitaji, kuna jirani anahitaji aokoke. Hiyo ndio njia ambayo inastahili Kristo awe yuko nayo. Baraka uko nazo. Ukiwa una mambo hayo, amini usiamini, hakuna jambo lolote uliomba ukakosa kujibiwa. Kwanza kwa kuombi, kwa sababu Bwana akiwa tayari unahitaji. Haleluya. Umemhubiria mtu kabisa mpaka ameokoka, amekuwa tunda umezaa hiyo. Mbele za Mungu utasema nini? Hata nimemhubiria fulani kapita katika nyumba yako. Bwana, si unaona hiyo unapata nini? Hata utapata lazima. Haleluya. Utaangalia mataifa sasa, mwanzo kwa wakati huu ambao umefika sasa, si ni wakati wa kampeni? Si watakuja siku kukampeni ni kwamba kuhubiri tu, si wanakuhubiria, oh, mimi nitamu hapa hakuna maji, nitaleta tangi la maji usipate shida tena. Na nyinyi pia mnasikiza. Wakati ukija mpate ile kura, huwa anamtengenezea tena nataka. Si huwa ni tumbo lake mwenyewe amejitengenezea. Sasa wewe kama unahubiri unasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, mpendwa, njoo uokoke, ukamjue Yesu kwamba yeye anaokoa. Yesu anaokoa, anabariki, anabadilisha maisha yako. Thawabu gani utakayopata kwa Mungu? Si zaidi ya yule mpiga kura. Haleluya. Wapendwa, tusimame, tusiwe tunakuja kanisani tu. Mimi haleluya. Nasema mimi mwenyewe binafsi, pia nahitaji maombi yenu, pia nahitaji maombi yenu, kwa sababu I'm backsliding, nimerudi nyuma sana. Naongea mbele yenu, nimerudi nyuma sana, na si kwa mambo ya pengine ya usherati, si mambo mengine ayo. Yani nilikuwa mtumishi mzuri sana, nilikuwa naenda door to door, nabisha mlango hivi hivi, nabisha mlango, hodi, karibuni, naingia hapo ndani. Na sisi ni watumishi wa Mungu, tumekuja kwa habari njema na tunaombea watu ni wagonjwa wanapona. Nikiona kwa macho hivi hizo sasa, naona hakuna tena. Huwa nasikia uchungu, nasikia uchungu, nasikia uchungu sana wapendwa, nasikia uchungu sana hata nikisimama hapa mbele, kwani sijui niseme nini tena, nasikia uchungu sana. Yeah. Mtu ana growth hapa amefura, lakini ukimwekea mkono hiyo growth inatoka inaenda. Mungu alikuita, si kwamba alikuita bure. Ana kitu ndani yake, ndio maana amekuita ili ufanye kazi yake. Hakukuita ati ndio nimeweka sifa nzuri hapa, lakini kazi ya Mungu sipendi. Sifa Mungu hata kuuliza kwamba nimempa sifa. Mungu anahitaji nafsi iliyopotea ili akae nayo huko mbinguni peke yake ndio anahitaji. Kwa nini Mungu anasema watu wengi watasema Bwana Bwana, lakini wakati huo mimi nitasema sikujui.
Sababu huku hufuati Bwana, unafuata. Ukija hapa ni kuonekana kwamba wewe unaimba sifa. Ukija hapa ni kwa mfano kusimama hapa inahubiri. Hubiri wako amaanisha kuwa wewe unahubiri na matendo yako yawe ya kweli. Haleluya.
Amen.
Maana imani bila matendo imekufa. Wewe unahubiri na hata matendo yako hayaonekani. Unahubiri nini? Haleluya.
Amen.
Tusimame na kumtafuta huyu Yesu kwa roho na kweli na kweli, na tukifanya kazi yake, hakika matendo yake makuu utayaona. Wakati ninatembea, namuuliza Mungu, mbona huyu mpendwa huyu namhubiria lakini hataki? Kwa nini? Bali mimi si mtumishi wako. Na Mungu naongea na Mungu hivyo, mimi si mtumishi wako. Kwa nini namhubiria hataki kuokoka? Naomba simuombee. Muombee vipi? Niliingia kwa magoti nikajinyima, nikajinyima, nikasema sitakula. Mungu, kama hutamwokoa yule, lakini kazi yako sitafanya. Sifanyi. Nikamwambia na ukweli, hakika ndugu yangu sahihi hapo alipo ameokoka. Haya alikuwa hapendi kabisa stori ya Mungu. Nasema kama huyu Mungu ni sisi watoto wake, sasa tu angetufunika tu kama vile kuku ama anafunika karanga zake. Au Mungu hakuna Mungu. Utapendwa. Mungu yuko. Sasa hivi ameokoka, anatukuza Mungu. Hata kiniona Bwana Yesu asifiwe. Kile kwa Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Mungu asante. Asante. Usiombee mambo mengine, Mungu anasema hayawezekani, kwa sababu shetani naye pia hufunga watu ili kwamba wengine wasifunguliwe. Kwa hivyo mara nyingi uwe mtu wa kujinyima na kuchukua kutesa nafsi yako kwa ajili ya kitu fulani. Unatesa nafsi yako kwa ajili ya kitu fulani. Ah, mtoto wangu siku hizi, yaani mtoto wangu simuoni tabia yake nzuri, yaani namuona tabia zake sahihi, anapenda penda sana baba. Kila kimwona mbona Mungu, si yule mtoto huwa anaenda kanisani, yale mafundisho na kufundishwa wakati ni mafundisho gani? Si mafundisho ya sasa wewe mzazi inakupasa uchukue jukumu ya kwamba mtoto wangu sitaki kumwona tabia zile tena. Unafunga, unamwambia mtoto wako ili kwamba asipate ile tabia kuwa. Haleluya, haleluya. Usiishi kuwa Wakristo wa kubahatisha. Nimesema mimi nataka maombi kwenu. Mtumishi, nakuhakikishia, yaani yale maono yangu nayaona, ili kanisa litajaa, kwa sababu vile unavyotufundisha unatupatia nafasi ya kuzungumza na kunena na kuhubiri, na kwengine hatupati nafasi kabisa ya kuhubiri. Hata una yale ya kuongea, lakini huwezi ukayaongea kwa sababu unabaki nayo kwa moyo wako. Haleluya. Shukuru Mungu kwa sababu ametupatia mtumishi mwema asiye na wivu, mwenye upendo. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, wokovu unakuwa si rahisi. Ufalme wa mbinguni ni wenye nguvu ndio wanaoteka, si kwamba utapigana na mtu ndio uteke ufalme wa mbinguni, ama muone Yesu upigane naye ndio mwangushe chini ili uchukue ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amina.
Bali Yesu yeye mwenyewe asingeweza kushinda majaribu asingeingia kutoka kufunga zile siku 40, hangeweza, lakini kwa sababu amefunga 40 days, nani atakujaribu kama umefunga? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zaidi ya yote, tukawe na upendo wa shirika, tukapendane sisi kwa sisi. Mwenzako ukimwona ana tatizo fulani, mwendee uulize, ona mpendwa, siku hizi sikuoni tena kuja kanisani. Kwa nini? Mbona huoni kuja kanisani? Kuna kitu gani ambayo inakukosesha usije kanisani? Hiyo ndio Kristo, unamtafuta. Haleluya. Unapomtafuta na kuelezea shida zako, nenda magotini, mwambie Mungu, isiwe hivyo, kurejeshe tena, maana kuteleza sio kuanguka. Anaposimama tena, jina lako litainuliwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wapenda, tusimame Kumwamini huyu Yesu, kwa sababu Yesu yeye anatengeneza na anabadilisha. Ukiwa ati hauko kamili, Yesu yeye ni mkamilifu, anaweza kukamilisha na ukawa sawasawa na ukatembea pamoja naye. Uruhusu tu atawale maisha yako katika kila jambo, yeye awe wa kwanza, nawe utaona mambo yako yanaenda vizuri. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu.
Haleluya.
Mimi Mungu huwa anapitia mambo mengi ambayo Bwana nikielezea huwa nasikia kutoka na machozi, lakini wacha niwaelezee tu stori yangu ya bibi yangu hii ambaye mpaka sasa siko naye. Yeye mwenyewe sasa huwa anatamani arudi, lakini haiwezekani tena kwa sababu amepata mwingine. Haleluya. Kuna wakati bibi yangu alikuwa ni mjamzito. Mimi wakati huo kazi yangu ilikuwa ni kondakta tu wa matatu, sijakuwa dereva. Sasa wakati huo nilikuwa sina chochote kile ambacho naweza kumwachia wakati naenda kazini, ikawa ni shilingi 40 tu ambayo niko nayo mfukoni. Nilipomkabidhi bibi yangu shilingi 40, nikamwambia bibi yangu, chukua hizi shilingi 40, mimi naenda kazini, nikirudi mambo yatakuwa sawa. Nione ile sura ya bibi yangu imebadilika, yaani haikuwa kawaida, yaani imechange kwa sababu ile pesa ya 40. Kwa hivyo nikamuuliza Mungu, ni nini hii, mbona huyu amekasirika? Kwa sababu gani? Shilingi 40 possible nimepatia, mbona hashukuru huyu? Nikamwambia Mungu, mimi nakushukuru kwa sababu shilingi 40 nimeipatia mke wangu na naenda kutafuta kazi, naenda kutafuta kazi. Nilipoenda kutafuta kazi, nilipofika huko, kwa sababu ya kukasirika bibi yangu, ile kazi ikawa kidogo inanikosa, lakini kama Mungu ikamwambia Mungu, hili haiwezekani, haiwezekani, wewe ndio mwenye kazi, bibi yangu ana kazi, utanipatia kazi. Ili bibi yangu pia akafurahi. Wale ambao nilikuwa nikibishana nao, naambia sasa, wewe bwana, itabidi tu uende tu kama wakati ukienda safari, uende kama safari moja, ukirudi ukupe chochote uje nyumbani, ukaangalie kesho kujengea kazi. Kaambia Mungu, hivyo ndivyo ambavyo nilikupendeza, ni safari moja ije ni kile ambacho tapata ni nyumbani. Ndio nashukuru. Nikaenda hiyo safari moja, nikaenda, niliporudi sasa, nikawa narudi nafika njiani, nashukisha mtu kwa gari. Sikujua mimi kwa kuna pesa kwenye ya kukanyagia. Mtu alitoka kutoka nyuma huko sita nyuma, kaja kutaka nikuangalia, nimemwaga pesa yako hii. Nikuangalia ni 500. Nilimwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu kazi nimeifanya, hata nimeifanya. Nikakaa nikarudi nyumbani.
Jero juu.
Sasa hiyo nikarudi nyumbani, vijana walipoona nimefika nyumbani, anaona "Ai, vipi huyu jamaa? Sasa kazi kwanza amerudi." Mimi hata sisemi kitu, lakini naangalia tu kitu ameenda.
Panajero juu.
Hakuna furaha nyumbani, hakuna furaha kabisa, kwa sababu nimetangaza nimerudi na sisemi kitu. Baadaye sasa nilipotulia tulia, nikamwambia bibi yangu, kwa 500 ndio kafanya. Sasa hapo niliona sura inang'ara, yaani niko kwa meno hapo, sura inang'ara. Sasa kwani hawa they are looking after money, wanaangalia pesa, mbona waniangalie mimi? Kwani anapenda pesa ama anapenda nini? Mungu anamsamehe. Ndio maana mpaka sasa unaniona mimi niko single, lakini najua iko siku Mungu atanipatia chombo kilicho chema ambacho kitakuwa kitajua huyu ndiye mume sahihi, si kuangalia pesa.
Single and sawa.
Haleluya, tumsifu Yesu. Kwa hivyo wapendwa wa mama zetu, dada zetu, watoto wetu, huo ni wasia nimepatia. Mume wako usiangalie ati ana pesa na nini, mpende jinsi alivyo, pende jinsi alivyo, na utaona nyumba yako hali ina amani. Chochote utakachotaka unaona unapata tu rahisi, kwa sababu umepatia upendo wako wote. Haleluya! Ninyi wazee pia hivyo hivyo. Haleluya, asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumishi, endelea Bwana, endelea kutupatia nafasi namna hii. Ili Roho Mtakatifu azidi kuweka chemchemi ndani yetu, tukaongea yale ambayo yanapaswa kuongelewa na watu wakapate kubadilika na kuenenda katika njia ambayo inastahili. Haleluya, amina. Kwa hiyo watatu ubarikiwe.